Ilikuwa ni ajenda 10 za Julio, lakini Julio mwenyewe hajaonekana hata kwenye bench, kwa maana kwamba hakuwepo kwenye mchezo.
Yes.
Tatizo ilikuwa ni nini? Kwa sababu hatujapata taarifa kamili ya kwamba kuna shida gani ambayo anayo Julio.
Taarifa kamili tutatoa muda utakapofika kuna nini kuelezea. Najua maswali sasa hivi mengi ni hayo baada ya kuonekana kocha Julio hayupo, lakini pia wengine wamekuwa wakisikia kupitia mitandao ya kijamii naongelewa hili naongelewa vile, lakini kama club tulikuwa na focus kubwa sana na mchezo huu, ndio maana tukakaa kimya. Na jamani, nyinyi wote mnashiriki ibada. Kuna Waislamu hapa, kuna Wakristo, mnaenda makanisani, mnaenda misikitini. Kiongozi wa kanisa hata asipokuwepo, ibada lazima zitaendelea kwa sababu kuna wasaidizi wake. Shehe hata asipokuwepo watu wataswali, shehe wangu. Atatafutwa kaimu shehe, ataenda pale, au hata kijana yote mwenye elimu kidogo atakaa pale, ataswalisha, tutapata fardhi ya swala. Kwa hiyo kutokuonekana kwa Julio leo haina maana hayupo ndani ya timu. Kutokuonekana Julio kwa Julio leo, kutokuonekana kwa kocha Julio leo ni kwa sababu ya mahusiano yake yeye hasa ya kikazi na mazungumzo, nisiseme mahusiano, mazungumzo ya kikazi kati yake na mwajiri ambaye ni president wa klabu yetu yanaendelea kuhakikisha kwamba kuna vitu vyote vinaenda sawa. Julio bado ni kocha mgeni, yapo mambo ambayo hawakufinalize. Kwa hiyo wakisha finalize wakikubaliana sasa wanaendelea.
Msubiri. Maanake ni kwamba kuna malipo ambayo mnadai.
Sio malipo, ukisikia mambo ya haja finalize maana yake ni makubaliano. Bwana wewe tunakupa target gani? Target hizi hapa. Unaelewa? Mambo ya mkataba hujaajiriwa.
Tumeajiriwa.
Sasa wewe hujui kama unakaa na wewe sana mwajiri mnakubaliana baadhi ya vitu, mkishakubaliana ndo unasaini. Sijui kama unanielewa.
Najua.
Kwa hiyo mkisikia mgogoro jamani, sio lazima iwe pesa tu. Yaani mgogoro au inapotokea labda vitu havijakaa, havijamalizika, haina maana eti kuna pesa. Yaani nyewe msiweke akili ya pesa tu peke yake. Katika hiki kinachoendelea hakuna shida ya kipesa hata kidogo. Hakuna tatizo au changamoto imesababishwa na pesa. Hiyo tuliweke wazi. Ndio maana nikasemaje?
Tuende taratibu Masanza. Kwa maana kwamba kuna ni kitu gani ambacho Julio hakumaliza?
Sasa hii inakusumbua bure. Issue ya Julio tutaizungumzia muda wake ukifika kwa undani. Lakini kwa ujumla anashiriki kikamilifu na ameshiriki kwenye kuandaa hii program ambayo umeona tumecheza na Yanga. Ina mkono wake kwa 100% na amekuwa akishirikiana na safu yake ya benchi la ufundi na bado anaendelea kushirikiana nao. Sio kwamba hayupo ndani ya timu. Kocha yupo, lakini yapo mazungumzo baina ya mwajiri na mwajiriwa yanaendelea, akishakamilika kila kitu kitaenda sawa. Yakienda vibaya pia tutawafahamisha kitu gani kwa kinajadiliwa, wamekubaliana vipi, tutawafahamisha. Lakini kwa sasa bado ni anashiriki kwenye program kwa sababu ndio kocha mkuu wa kikosi chetu na tuiache hivyo. Kikubwa mchezo wa leo tumepoteza, lakini tumepata cha kujifunza, tunaenda kujifunza kwa ajili ya mechi zinazofuata.
TV3, TV3, Game on.